Sawa. Nimekusikia mwanangu. Ehe, na wewe kijana, tatizo ni nini?
Mimi mzee.
Ongeza sauti, ongea kama mtoto wa kiume.
Ni kweli mzee wangu, lazima nionekane msumbufu. Kazi nilokuwa nafanya kwa sasa tumesimama kwa muda. Lakini nijaribu kuongea na kijana mwenzangu anivumilie kwa muda huu ili niweze kutafuta pesa kwa njia nyingine niweze kulipa, lakini hajawahi hajataka kunielewa. Hatimaye tu aliingia ndani na kuchukua funguo, akachukua t-shirt akanirushia, lakini viatu hajanipa. Kwa hiyo sasa natembea peku. Hata kulala mimi nalala tu hapo hapo mlangoni sasa hivi.
Ina maana hata viatu huna?
Hiyo viatu sina.
Uko pekupeku namna hii?
Hiyo mzee wangu.
Kwa natembea hivi hivi.
Yaani siku zote niko hivi hivi natembea peku na nguo zangu hizi hizi. Hatimaye sasa hivi nalala tu pale pale mlangoni.
Mwanangu,
Naam baba.
njoo kwanza tu. Mwanangu, ni sahihi kweli kufuatilia yale niliyokuagiza, lakini mwanangu, hatua uliofikia ni ya kunizalilisha mimi baba yako. Unamfukuza mtu hata viatu hana.
Hata mimi baba sikujua kama viatu nimemtoa viatu, kumbe alikuwa hana. Ndio na mimi nakuja kushtuka hapa anaposema kwamba ametoka ndani hata viatu hana. Nimekosea kweli baba. Sasa tunafanyaje na kodi hataki kunipatia? Mimi nafanya yote haya kwa kukwepa haya maneno ya nyumbani. Naonekana kama sifuatilii hizi kodi mnazoniachia kwamba ni dai.
Sasa mwanangu, kwa sababu tayari amesha jielezea, tumpe funguo, tumpe muda, maana sisi binadamu kuna kupata, kuna kukosa.
Nakuelewa baba. Tumpe funguo.
Tumpe funguo
Kwa hiyo nipatie ili atutafutie kodi yetu.
ili atutafutie kodi yetu.
Tumwachie, tumpe chance nyingine, si ndio?
Sawa sawa.
Baba, mimi siwezi kukupinga.
Sawa.
Haya.
Sawa mwanangu, sisi tumeshayaongea, tumeshayamaliza. Sasa utakabidhiwa funguo,
Nashukuru sana mzee wangu.
lakini jitahidi uwe makini, futa hiyo hela.
Mzee wangu mimi nitakuwa makini kweli yani. Nitakuwa makini na kuahidi. Nashukuru sana mzee wangu, nashukuru.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Na we mwanangu, jitahidi.
Baba. Mimi sina shida baba. Sina shida madamu tayari huyo kijana tumeshamuelekeza namna ya kufanya. Mimi sina shida. Yaani kikubwa mimi nilikuwa nafuatilia kodi tu. Kwa hiyo hapa tumeshamaliza, nenda kumkabidhi vitu, atapambana tuletee fedha yetu.
Sawa.
Kwa mafungo yako hiyo.
Nashukuru sana mzee wangu.
Haya, asante.
Ndio maisha ndugu yangu. Lazima utafute hela hapa mjini.
Hatari sana.
Rami.
Abe bosi.
Asamana kumba mwangu.
Okay bosi. Naam bosi.
Ah, usiniite bosi bwana. Unanihitaji bosi wakati ndo kwanza namalizia semesta yangu ya mwisho na hata kuajiriwa bado sijaajiriwa.
Sasa nikuiteje?
Ah, unaweza nichagulia jina lingine la kuniita, lakini sio kesi. Ukiniita hata Mr. Kweka inatosha.
Za asubuhi mume wangu.
Mzuri mke wangu, mambo?
Poa, naona umeamka uko busy na kazi zako.
Mke wangu, ni kweli niko busy, unajua kuna majukumu kidogo ya ofisini huko yananitatiza.
Kwani huwezi kukaa na ukaniambia labda nikushauri?
Ni kweli ningekushirikisha isipokuwa sio tatizo kubwa sana, ni masuala tu ya ofisini ya kikazi. Wala usiwaze mke wangu, asante kwa kuwa na moyo huo. Asante mke wangu. Ulijuaje leo nataka kula hivi?
Wewe ni mume wangu, nakujua vizuri.
I see. Mbona ladha imeongezeka rafiki yangu tofauti na siku zote? Umechanganya na nini hapa?
Acha kunitania bwana. Nimetia chumvi tu.
Ni kweli onja. Nini hapa? Umeona?
Hayo matunda.
Mambo ya kwenye Facebook nini?
Wewe bwana, hata yai pia.
Asante sana.
Vipi? Ulizungumza na mwanao?
Nilimpigia simu lakini mawasiliano hayakuwa mazuri sana. Nafikiri tu yale kimtandao. Lakini hata hivyo kile ambacho nilichokuwa nataka nimuulize nikasema kwa vile mama yake nilishampa hilo jukumu, tasubiri tu nimuulize mama yake anige mrejesho nione jinsi gani ya kufanya.
Yeah. Nilijaribu kuzungumza naye.
Ndio.
Lakini akaniambia kuna kampuni amepeleka maombi ya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kipindi hichi ambacho atakuwa hapo atakuwa anasikiliza hayo mambo ya kazi.
No. Ni sawa, lakini pia kuna wazo nililipata nikasema nalo nikushauri kwamba sasa tumtafutie mtoto sehemu ya kujishikiza itakayomfanya awe busy wakati anasubiria majibu sehemu ambazo amepeleka maombi mke wangu.
Sawa, yani hilo jukumu ulioniachia mume wangu, kuwa na amani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu atakusimamia vizuri na kama ikitokea changamoto yoyote nitakwambia. Na bila shaka mtoto wetu tumwamini, anajua nini anachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ondoa shaka mume wangu.
Ni sawa mke wangu, na kwa kusisitiza tu hilo, mnapokuwa wazazi nategemea kwamba watoto wenu nyinyi ndio viongozi. Mimi nikiwa napambana nyumbani huko wewe, Nategemea wewe utasolve kila kitu, kile ambacho kitakachoshindikana wewe ndio utaniambia.
Sawa mume wangu. Kwa hilo ondoa shaka. Uwe shwari.
Mke wangu, nadhani nakupunja sasa.
Hamna bwana.
Nadhani nakupunja. Kwa ladha hii sio ya matumizi ya mtu mmoja. Eti.
Hamna.
Ni kweli kabisa.
Nimekuandalia kwa ajili yako.
Ni kweli, lakini sasa sio mimi mwenyewe tu eti nikaenjoy peke yangu.
Hamna, si tunakula wote.
Mungu amenibariki jamani.
Haya bwana. Hata mimi pia Mungu amenibariki.
Ndio. Sasa mke wangu, mimi nafikiri ngoja nipumzike. Sababu hili zoezi nishalimaliza hapa. Basi nashukuru. Asante mke wangu.
Haya, nenda kapumzike mume wangu.
Asante sana, Mungu akubariki.
Karibu. Kibila. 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 Una tatizo gani Kibila? Acha utani wako. Ina maana utani wa shule hujauacha mpaka sasa hivi. Ndugu yangu, una tatizo gani? Ndugu yangu, mbona hauko sawa? Unakuja una huzuni, hauongei. Za kwako kwanza.
Safi.
Mnaniogopesha eti. Jinsi ulivyokuja tu unanifanya nakosa amani kabisa. Ni tatizo.
Ndugu yangu, napitia changamoto nzito sana. Huwezi kuamini. Usiku wa leo sijalala nyumbani.
Unamaanisha nini?
Mwenye nyumba jana alipokea hela kuingia ndani. Chukua funguo. Funga chumba chake.
Kisa nini?
Nadaiwa kodi.
Ndugu yangu, mambo madogo. Eh? Pesa zinatafutwa. Ndio ukose raha kiasi hicho kweli? No. Acha utani bana. Umenipa pressure sana. Yaani umenifanya nikose raha. Mimi hapa nina furaha zangu, nafikiri nimekuita sehemu kama hii, ni sehemu yenye furaha. Nipo hapa.
Nashangaa tena. Hebu acha utani bwana. Pesa zinatafutwa bro. Kuna tatizo lingine?
Lakini sio kesi, ukiniita hata Mr. Kweka inatosha. Sasa kwenye friji kuna kinywaji gani?
Vinywaji vyote vipo bosi. Ungehitaji nikuletee nini?
Hebu nichagulie kile ambacho kinaweza kikanichangamsha nikajisikia furaha.
Sawa bosi.
Nashukuru sana. Hello Shedi. Vipi ndugu yangu? Mimi niko poa sana. Vipi chuo anasemaje? Mimi nitakuja ndugu yangu siku mbili tatu hizi ni kuna mambo nilikuwa naweka sawa nyumbani mimi na ndugu yangu hapa. Lakini naamini pindi la jioni nitakuwepo. Kipindi cha jioni. Na hivyo vipindi vyote ambavyo vimenipita mimi naamini kwamba material unayo ndugu yangu. Kwa hiyo usinitupe ndugu yangu. Mimi natokea, usijali. Basi sawa, nategemea sana nije nichukue yeye ndani. Yeye ndio yeye. Okay, basi poa baadaye. Poa poa.
Bosi, karibu kinywaji.
Asante. Hivi nifanye nini niweze kufuta hilo jina la bosi kinywani mwako?
Samani bosi. Au samani Mr. Kweka namaanisha. Nitalizoea taratibu.
Okay, sawa, ujitahidi sawa. Lakini umeletea cocktail. Umechagua kinywaji kizuri sana na ambacho nakipenda. Ngoja usiondoke. Njoo kaa kwanza.
Kukaa tena bosi. Mr. Kweka, namaanisha kuna majukumu ndani namalizia kwanza.
Hayo majukumu hayana umuhimu. Nisikilize kwanza. Kaa.
Bosi samani, namaanisha Mr. Kweka kama bosi Medi akinikuta hapa nimekaa na majukumu sijafanya, natumai itamfurahisha kwa sababu nimekuja hapa lengo la kufanya kazi.
Kwani wewe umehisi kinatokea nini? Sikiliza, kati ya Medi na mimi nani amekuleta hapa?
Ni wewe.
Sasa nisikilize, no complain. Basi, emka hapa. Acha complain.
Basi ningemalizia hata majukumu alafu
Run. Joka. Rame. Sogea basi. Sogea basi. Okay, sawa basi sawa. Hebu nenda kaendelee na majukumu yako kwanza.
Sawa bosi.
Yes.